Umebakia na wewe peke yako ndio umebakia. Lakini ninaona kitu cha ajabu. Mtu ambaye anatoka kwenye safina anakuta watu wote wamekufa. Cha kwanza haoni umuhimu wa kulimbikiza mali kwa ajili yake. Anachokiona cha msingi ni kutafuta uhusiano wake na Mungu kwanza. Anachokiona ni cha msingi kuliko vyote, kwanza uhusiano wake na Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Nuhu alipotoka katika safina akakuta dunia imepigwa kwa sababu ya dhambi na maovu. Alichofanya cha kwanza ni kuijenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa nini anajenga madhabahu? Anajenga madhabahu kwa sababu kwa wakati ule madhabahu zote zilikuwa zimefanya makosa zikapita. Kwa hiyo hakuna mahali pa kuabudu. Sasa ili niabudu, natengeneza kama madhabahu, na hakuna madhabahu inayotengenezwa tu kiroho. Madhabahu ya Mungu yoyote anayeabudiwa, hasa Mungu wetu aliye hai, lazima kuwepo na madhabahu, manake eneo la kukutana naye, na hiyo madhabahu ina gharama namna ya kuitengeneza. Haleluya, haleluya tena tena, haleluya tena, haleluya. Nuhu akajenga madhabahu. Alipojenga madhabahu akamaliza. Asante Yesu, leo tuna madhabahu iliyojengwa tayari. Mguse mwenzako, mwambie tuna madhabahu iliyojengwa tayari. Mguse kidogo, mwambie tuna madhabahu iliyojengwa tayari. Hebu angalia usoni, mwambie una uhakika na madhabahu yako ya unao? Amesemaje? Uhakika wangu uko hapa. Madhabahu tulionayo hii imetajwa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nina hakika Mungu anaishi hapa. Nina uhakika Mungu anaishi hapa. Kila madhabahu yoyote iliyoko chini ya mbingu ina Mungu anayeabudiwa hapo. Kila ukisikia madhabahu yoyote ina Mungu anayeabudiwa hapo. Kwa hiyo madhabahu ni sehemu ya kumkutanisha mwanadamu na Mungu anayeabudiwa mahali. Kwa nini napita huko? Ni kwa sababu leo kuna madhabahu za aina nyingi ambazo ukifanya makosa badala ya kukubariki zitakuadhibu. Angalia anaona nachokisema. Haujanielewa? Siku moja ni kitu cha ukweli kabisa. Miaka ya nyuma kidogo nilisikia mtu akisema hivi, Jumamosi ijayo tutakuwa na kongamano kubwa la kuomba kufunguliwa na watu kupokea magari yao, watu kupokea nyumba. Akazungumza kwenye redio, nikapigiwa debe miaka ya nyuma kidogo. Nikasema na mimi nitakwenda kwenye hiyo ibada, lakini ninachokwenda naenda kujifunza ni Mungu wa namna gani anayetoa magari wakati magari yanauzwaga. Nikasema nitakwenda. Ilikuwa Arusha, ni cha ukweli unajua. Yule mhubiri akasema hivi, kila mtu aje na ufunguo, aje amebeba ufunguo. Kwa hiyo hakusema wa nyumba ama alisema ufunguo. Watu wakashika kweli, wanawake kwa wanaume, vijana kwa watoto. Aliyechukua ufunguo akitasa twende, wa baskeli twende, wa pikipiki twende, wa gari twende, ufunguo, ufunguo. Na mimi nikaenda kwa Yesu. Nikaenda, nilipofika pale Arusha kwenye hiyo madhabahu, nikawa nilipoingia kwenye huo ukumbi, nikawa niko ninaomba, naombea Mungu, ninaomba unionyeshe kilichoko nyuma ya hiyo madhabahu. Maana haiwezekani madhabahu hii ilete magari wakati mbingu haina magari, ila mbingu ina akili na nguvu ya kutupa tufanye kazi tukanunue magari. Kwa Mungu nionyeshe kilichoko nyuma. Unajua tukaanza ibada hivi tulifanya, unajua. Tukaikawakaburu, wakasifu, wakaomba kama kawaida kabisa. Ikafika saa, sema ya mtumishi wa Bwana. Gusa unataka kumwambia saa ya mtumishi wa Bwana. Ikafika saa mtumishi wa Bwana anakuja, unajua. Yule MC ama mratibu wa kipindi akasema hivi, sasa ni saa ya nabii na mtume. Sema nabii na mtume. Kitu ambacho hata Biblia haipo unajua. Wewe mwenyewe mtume, wewe nabii, wewe mchungaji, Biblia hainayo kitu unajua. Shana mtoto ana vyeo viwili, mtume na nabii. Feki. Haya akasema nabii na mtume anakuja. Kwa hiyo sharti la kwanza, kila mtu afunge macho. Ambaye hatafunga macho kitakachompata shauri yake. Nikasema mie kama ni swala la Unaelewa eh? Swala la kufunga macho kwenye kongamano, kwenye semina sio swala la lazima. Tunaambiwa tufunge macho tu kwa sababu kuna tamaa ndani ya wanadamu, lakini kama macho yako yameweka agano na Mungu usifunge. Angapi ananielewa? Akarudia tena akasema, nasema kuna watu wajeuri sana, hawafungi macho, kitakachowapata shauri lao. Sasa mbona tunatishiana kwenye ibada? Mbona madhabahu inatoa matisho? Lakini mimi nikawa nimetoa macho yote, yani ndio nikaitoa yote, nimeangalia kule ndio nimetoa yote, nasema nione kitakachotokea. Unajua ni kweli tukiwa tuko kwenye mlango kama huu ilivyo, ikaja nyoka, sio kiroho, nyoka kubwa ikatangulia kwenye mlango, ikazunguka kwenye madhabahu, ikapanda ile nyoka, ikaweka kichwa pale juu ya msalaba hapa hivi, ile nyoka ikaweka kichwa chake hapa juu ya msalaba hapa hivi, alafu kichwa chake kikaelekea waumini, ikawa imenyanyua mdomo namna hii. Baada ya dakika mbili ndio akatoka sasa huyo mtumishi madhabahu hiyo. Yule mtumishi alipokuja akasema, naona kuna watu wawili hawakufumba macho, wamepigana na madhabahu, kitakachowapata shauri yao. Kuna mama alikuwa upande wangu wa kushoto, yule mama aliposema hivyo ni ukweli kabisa. Yule mama akaanguka pap, akaparalaizi pale pale. Nakwambia kichwa pale juu ya madhabahu. Mimi nikawa ninasikia fulani, nikaanza kusema sitakufa, ninapambwa, nimeomba, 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 ninang'ang'ana, ninang'ang'ana. Nikasikia wahudumu, mchukue yule mama. Bahati nzuri yule mama nilimfahamu, ukitaka nitakupeleka kwake. Nilimfahamu na alikuwa wa Goma, na yeye anaenda kuchukua magari ya Arusha. Ni kitu cha ukweli unajua. Wakamchukua yule mama, alikuwa na wenzake unajua, wakambeba hawa wahudumu, wakafanya naye maombi ya kufunguliwa. Baada ya dakika kama 20, yule nabii akasema, leo tumevamiwa, kumevurugika hapa, lakini Mungu wetu atajibu. Sio wamevamiwa, tumeweka miguu yote pamoja na Yesu hapo. Haleluya! Madhabahu, madhabahu. Kwa hiyo kifupi, yule baba akasema, nani ana ufunguo? Nani mwenye ufunguo alivyo? Mwenye ufunguo wote, ufunguo tu bwana. Nipeni hesabu yake. Akasema hivi, madhabahu jamani, sikilizeni. Akasema haya ni saa ya kuleta magari, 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 saa kuleta magari. Bwana, Wakristo, Mkristo usipojifunza kusoma neno na kusimama na miguu yako utahangaishwa, haujawahi kuona. Akasema sasa kila mtu ashike ufunguo, watu wakashika ufunguo, wanaume watu wazima na suti zao, wamama watu wazima na akili zao, na vijana wakashika ufunguo. Unajua, akasema weka mguu mmoja mbele, watu wakaweka, shika ufunguo, watu wakashika. Sasa jamani, kuna michezo mingine ya watoto usipocheza utacheza ukubwani, unajua. Jamaa kaenda, jamaa akasema nikisema sema, akasema haya, moja mbili tatu, washa gari, nikasikia chichi wa baba, chichi wa mama, chichi. Wamewasha washa washa, watu wamewasha magari hapo, wamewasha magari hapo karibia dakika 20 wamewasha. Baadaye nasikia anasema sasa tutoe sadaka kubwa kubwa. Kama una magari unataka sadaka ya mtu wa nini? Siuze magari upate pesa. Fanya hivi. Mtu mzima amenielewa. Sasa nachotaka kusema ni hichi, yule mama baadaye tulikuja tukafanya naye maombi, baada ya muda kidogo tukafanya naye maombi, ile roho ikanyanyuka inasema alikuwa mbishi saa ya kufunga macho kwenye madhabahu, tukaamua kumwadhibu. Sikiliza mtu wa Bwana, ni muhimu sana kujua chanzo cha madhabahu unakuabudu na unakupeleka sadaka. Labda amenielewa. Kwa hiyo Nuhu akajenga Alizingatia kilicho mbele ya kwanza. Sijui ilikuwaje mkono kaingia kushoto, tokea kwenye kikao kusema nirudishie chenji siwezi. Najaribu kusema niandike kikaratasi haifai, nishaenda hiyo kichwa. Nimetoka nimeumia, nimebakiwa na 4,000, Mungu amenipiga tero ya 20,000. Sikitoa kilicho safi kwa hiari, ukutane na baraka. Sasa wakati nalalamika, kwa nini hela nimetoa? Nasikia kabisa Roho Mtakatifu ananiambia, Mungu amekufundisha na hauna haki ya kuomba baraka, maana Mungu amekunyang'anya kwa nguvu. Nasema hivi. Angalia mwenzako, mwambie unatoaje? Mguse, anaangalia vibaya. Asubuhi nilisema kufundisha swala la kutoa kwa tena ni hesabu, au mwambie nitafute ujipate. Mguse kidogo, wewe vipi? Karani, nitafute ujipate au sio? Kwa hiyo akatoa kilicho safi. Alipotoa kilicho safi, na hasira ya Mungu juu ya maisha yako. Sadaka inayotolewa kwa usafi inabadilisha adhabu iliyopangwa na Mungu juu ya eneo. Kwa hiyo Mungu akasema sitalaani, lakini kuna kitu kidogo kiko pale. Anasema Mungu akasikia harufu. Wangapi wanajua harufu? Unajua harufu? Hebu nipungie kama unajua harufu. Mbona unafanya kama kuku anasubiri kurostiwa? Kama unajua harufu, punga na mimi. Unajua harufu ngapi? Naam. Semeni basi. Semeni wote. Moja. Nzuri, mbili. Swali jepesi mno la chekechea. Unapenda harufu ipi? Kwa nini? Naam. Inavutia. Haikupi kichefuchefu. Mbaya je? Huitaki? Swali jepesi la chekechea. Sadaka yako ina harufu gani unapotoa kwenye madhabahu? Wewe sio unataka harufu mbaya? Sio mimi, ni neno. Bwana akasikia harufu. Sadaka yangu, sadaka yako ya fungu la kumi, ahadi yako, shukrani yako, kolekti, nadhiri imebeba harufu gani? Kama wewe unachukia harufu mbaya, jiweke wewe ndio Mungu sasa. Halafu umeletewa sadaka yenye harufu ya chenji ya pombe. Jiweke hapo wewe Mungu ambaye unakwenda kutoa fungu la kumi, kwani umelipwa mshahara 500,000, badala ya kutoa 50,000 umeleta shilingi 10,000. Jiweke hapo. Unafanyaje? Hebu msogelee mwenzako, mwambie harufu ya kumridhisha. Kuna watu unaweza ukaelewa unajua. Huko ndani tulikifa lipanya. Umeliua mwenyewe ili lisikulie vitu. Likifia ndani nakwambia mtu atagharamika, ataondoa kitanda, ataondoa godoro, ataondoa vyombo vyote, anachotoa ni harufu. Ni kweli si kweli? Akimaliza anachukua na sabuni ya omo inayonukia, anasafisha ile harufu, fanyeje? Hivi na Mungu akaamua kukuondoa kwa sababu unatoa harufu sadaka ya harufu mbaya, akaamua kukusafisha, inakuwaje? Na unaangalia vibaya. Ni neno. Bwana akasikia harufu. Sadaka yangu na ya kwako imebeba harufu. Na kinachowakilisha kule mbinguni haiendi pesa, inaenda harufu ya moyo wa ibada uliotolewa na huyo aliyetoa sadaka. Kwa hiyo hakuna sadaka bila moyo wa ibada. Kwa hiyo Mungu haangalii sadaka wala pesa, anaangalia moyo uliotoa kwa ukamilifu kilicho safi. Mungu akupe moyo wa kupenda kutoa kilicho safi. Haleluya. Maliza kwa mfano, hebu mzee wa ushirika, mzee wa ushirika mtusaidie. Hebu niwekee chombo cha sadaka kidogo hapo. Fanye zoezi hili hapa. Muone sadaka ni baraka. Kwa hiyo ukipata dakika moja itumie, niwekee chombo hapo. Asante. Kakae bosi. Sema kaa bosi. Mwambie basi mwambie kaa bosi. Asante bosi. Sasa sadaka iko hivi. Washirika wa Kingereka mnipigie kama wananiona. Ndio chombo cha sadaka kinawekwa hapa sio? Kinakaaga hapa sio? Sasa nikuulize swali jepesi. Hivi kiongozi wa ibada akisema tutoe sadaka, Nani anakutoa kwenye kiti kuja hapa, ni mchungaji ama ni Roho Mtakatifu? Hebu sema kweli. Semeni kweli. Semeni kweli kwa sauti. Na sina uhakika, sipendi unafiki kwenye Injili. Ninafikiri tunatoa maana tumeambiwa tutoe na sio dhambi, sababu ni utaratibu. Ingekuwa Roho Mtakatifu usingefanya makosa. Sikiliza, nimesema sipendi Injili ya kupita pita ovyo ovyo, no. Kuna wakati Roho Mtakatifu hajasema, lakini lazima tutoe, maana ahadi na shukrani ni makubaliano yetu na inakubaliwa na Mungu. Wangapi wamenielewa? Lakini tunatoa kama sadaka ama ni ibada ambayo kweli tunampelekea Mungu. Sasa akishasema hivi, nasikia kwaya ama tupate wimbo, nasikia cha kutumaini sina, ananyanyuka moja moja anaweka, si ndio? Ila damu yake Bwana sina wema wa kutosha. Akimaliza anarudi, anafanyaje? Anakaa anaweka nini? Sema pause. Msharika amemaliza kazi yake. Okay, sasa tunakuja sema haya, sasa tumemaliza kutoa sadaka. Sikia, kupokea matoleo. Mzee simama basi. Sababu Yesu. Mwana mwimbi. Nimbeni basi washirika. Haya, hapo tayari. Mama unakuja mpaka wapi? Mpaka wapi? Aha. Pita na mia umemaliza kazi yako mama. Pita na mia. Akishaleta hapa amemaliza nini? Mchungaji naye anageuka. Anakuja hapa, anaweka. Sasa mzee wa ushirika aliishia hapa. Hapa. Si ndio? Na yeye anatakiwa arudi aweke pozi hapa. Kazi yake imefanyaje? Imeisha hiyo. Akishamaliza akikaa apostle ama pastor au mtumishi, na yeye anakuja mpaka hapa, anaweka juu kidogo hivi. Maanake Mungu tumeleta, akimaliza anaomba. Akishamaliza kuomba anasema hivi, tutoke tu. Swali la chekechea, kati ya mzee wa usharika na mchungaji na madhabahu, nani amekula sadaka yako? Yule basi, naomba mnijibu. Narudia tena, kati ya mzee wa usharika aliyeishia hapa na mchungaji aliyepokelea hapa akaleta hapa, alafu akatoka akaacha hapa, ni nani aliyekula sadaka yako? Wangapi anasema ni madhabahu? Aha, okay. Kwa hiyo kumbe maneno watu wanasema wachungaji wamekula sadaka ni uongo. Ni uongo kumbe. Ndio, ndio, ndio. Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia mchungaji ama mwinjilisti alipokuja hapa amekabidhi matoleo. Sijawahi kuona mchungaji ama kiongozi anasema hivi, tutoke. Bwana Mungu asha hayuko, hayuko, hayuko ambaye tayari yuko. Akisema tutoke, anaacha sadaka madhabahuni, anaacha kila kitu. Kwa kilichopokea sadaka yako, kilichobeba sadaka yako, sio mzee wala mchungaji, bali ni madhabahu yenye Mungu. Wanapigia Bwana. Haleluya. Kwa hiyo jibu jepesi, ukishamaliza kutoa sadaka, swala la matumizi lisikupe shida. Swala la matumizi ni kawaida, maana Mungu hana pesa wala Mungu hana benki, lakini pesa hiyo hiyo inafanya maendeleo, inafanya watu waendelee na Injili. Kama unanielewa, mshangilie Bwana. Haleluya. Changamoto yetu ni hiyo kwamba tunatoa sadaka bado tunajaji sadaka. Acha nikwambie, ukimpelekea baba yako kidari akiamua kula chote, usimuulize kwa nini umekula. Ukishapeleka sadaka, unachobakiwa nacho piga magoti, sawasawa na Zaburi sura ya 20 mstari wa 3, anasema azikumbuke sadaka zako zote, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Kwa hiyo kwa msharika akifanya mema, ana kazi moja ya kuomba Mungu